Majina yangu naitwa Stefano Jonas Simbeye, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Songwe. Katika mkutano wa wanachama wote ambao ulifanyika Februari 16 mwaka huu, siku ya Jumamosi wiki iliyopita, tulifikia maazimio kadhaa kuhusiana na masuala ambayo ya mahusiano na watu wengine, ikiwemo swala la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbozi ambaye kimsingi tangu alivyoingia wilayani kwetu mwezi wa 8 mwaka jana amekuwa akichukua waandishi wa habari kutoka mkoa wa Tanga. Sasa katika wanachama wakati wakijadili ajenda ya taarifa ya utekelezaji wa kamati tendaji ya mwaka 2018 walibaini kuwepo na swala hilo na wakajadiliana kwa muda mrefu na kuazimia kwamba sasa kutokana na kitendo hicho cha mkurugenzi kuchukua waandishi wa habari mkoa wa Tanga zaidi ya mara tatu hivi na kuwalipa fedha nyingi, waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe wameamua kuondoa mahusiano na halmashauri ya wilaya ya Mbozi na pia kwa wilaya nzima. Sababu za kufanya hivyo ni kwanza, ameonyesha dharau kwa wanahabari wa mkoa wa Songwe, kwa sababu wanahabari anaowachukua kutoka Tanga ni wanahabari ambao wenye uwezo sawa na hawa waliopo. Lakini pia sababu nyingine tunaona kabisa kwamba yeye anatumia nafasi yake kutugombanisha na wenzetu wa Tanga. Sisi hatuna ugomvi na waandishi wa habari wa Tanga. Chama chetu kilipoanzishwa tumekwenda kujifunza Tanga namna ya uendeshaji wa klabu hii. Kwa hiyo sasa unapotuletea wale watu kuja kufanya kazi ile ile ambayo na sisi tunakuwa tunaifanya na tumekuwa tukiifanya na hatujalalamikiwa na hata siku moja na mtu yeyote kwamba tumeharibu ama tumekiuka miiko ya maadili ya kazi yetu. Kwa hiyo kwa interest tu zake ameamua kufanya hivyo. Sasa sisi kwa umoja wetu tunaamua kwamba sasa hatutashirikiana naye mpaka pale jambo hili litakapokuwa limezungumzwa, limewekwa sawa. Vinginevyo hatuko tayari kushirikiana naye. Lakini pia sababu nyingine, sisi tunaona kama wadau wa wilaya ya Mbozi, tunaona kabisa kwamba rasilimali zinatumika vibaya, kwa sababu unapomchukua mtu kutoka eneo jingine, manake utamlaza, utamlisha na utamlipa per diem yake kwa kazi ile ile ambayo sisi tungeifanya. Hili ni sawa na kwamba tumempa mkandarasi ajenge mradi wetu hapa wa maendeleo, lakini anaamua kuagiza vibarua kutoka nje ya nchi kwa kutumia rasilimali kubwa, wakati rasilimali watu za kufanya kazi za vibarua wapo. Kwa hiyo tumetafsiri kama hivyo na tunaweka msimamo kwamba hatuko tayari kushirikiana nao. Lakini mbali na hilo pia tulitoa maamuzi mengine ambapo katika ajenda ya utekelezaji hiyo hiyo, taarifa ya utekelezaji ya kamati tendaji ya mwaka mzima, kulikuwa na maombi ya wanahabari wapya ambao walikuwa wameomba kujiunga na klabu hii. Sasa baada ya kupitia jina moja hadi jingine na mienendo ya watu nje ya kwenye utekelezaji wa majukumu yao, tumelazimika kusitisha maombi ya waandishi wa habari wawili. Waandishi wa habari ambao tumesitisha maombi yao kwa muda ili tuwatazamie, kwanza ni pamoja na mwandishi wa habari anayeitwa Rose Magwe. Tumesitisha maombi yake mpaka tumtazamie mwenendo wake unakwenda vipi. Lakini yupo mwingine anaitwa Raimu Nzunda, naye tumesubirisha maombi yake tumtazamie mwenendo wake unakwenda vipi, kwa sababu tumeona kama mienendo yao haijakaa sawa, lakini tutaendelea kuwatazamia. Tutakapoona kwamba wamejirekebisha, basi maombi yao yatafanyiwa kazi na tutawakaribisha rasmi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi machache magumu ambayo tumepitisha katika mkutano wetu huo kwa nia ya kuleta nidhamu, lakini pia kwa ajili ya kujenga klabu yetu iweze kwenda katika mwenendo ambao unastahili na mwenendo ambao ni kwa ajili ya weledi. Waandishi wa habari wawe na weledi, wafanye kazi kwa kuzingatia weledi wa kazi yao, Wajiheshimu pia na jamii pia itawaheshimu endapo watafuata kanuni, sheria na misingi ya taaluma ya uandishi wa habari.
Kabla mkutoa ushirikiano na halmashauri ya Mbozi, labda mlimpa nafasi ya yeye kuzungumza kwa nini anatumia njia hiyo kwenda kuchukua waandishi wa habari kutoka Tanga.
Ya sisi tulimuomba kwa njia ya barua, tulimwandikia barua. Kwa bahati nzuri alijibu kwa mdomo. Alinipigia simu mimi binafsi akaniagiza kwamba niitishe mkutano wa wanahabari wote, alafu atakuja azungumze nao kwa pamoja ili tuweze kumaliza hiyo sintofahamu. Ni kweli sisi tulitekeleza, tuliwaitisha wanahabari wote, walikuja, walikusanyika hapa, lakini kwa bahati mbaya hakutokea na hakukuwa na taarifa zozote kwamba kwa nini hakutokea siku ile. Mpaka juzi tulikuwa takriban ni zaidi ya mwezi mzima umepita, hatuna taarifa yoyote. Kwa tukaona ni kitendo cha ni dharau tu, ni dharau ile ile imeendelea. Basi tufikie maamuzi, kwa sababu kwanza alipoanza kufanya hayo hakutulaumu wala hakutuhoji kwa lolote. Hatuna tuhuma yoyote ambayo anatutuhumu kwamba labda wanahabari mkoa wa Songwe wamemfanyia hiki na hiki. Akaamua tu kwa interest zake kuleta marafiki zake waje wafanye kazi mkoa huu, wilaya hii. Na sisi tumeona tufikie maamuzi hayo.
Waandishi wa habari wa mkoa wanamwandika vibaya kwenye wanamtoa habari zake mbaya, ila habari zake nzuri hawazitoi. Hii ndio kilichopelekea mpaka kuchukua waandishi wa habari wa Tanga. Hili lina ukweli?
Hilo sidhani kama lina ukweli, kwa sababu klabu hii ipo kwa ajili ya kusikiliza malalamiko hapa. Yapo malalamiko ambayo tumeyapokea kutoka kwa wadau wengine yanayohusiana na baadhi ya waandishi wa habari kukiuka kanuni za uandishi wa habari, tumeyafanyia kazi, lakini yeye hajawahi kuleta malalamiko yake tukayafanyia kazi. Kama lipo basi sisi hatuna taarifa nalo,